Bwana, mimi naitwa Muslim Hamis, ya kwa jina langu kabisa la kuzaliwa, lakini kutokana na ukuu ambao niliopewa kwenye familia naitwa Babu la Bagamoyo.
Mm. Ah, okay. Wewe ni mkazi wa wapi?
Ya mimi ni mkazi wa Bagamoyo mzee.
Bagamoyo.
Ya
Ah, okay. Sasa kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi, tunahitaji tufahamu zaidi kuhusu familia yako.
mimi
Una mke, watoto, vipi kuhusu wazazi? Ungetupa historia kidogo kuhusu familia yako.
hapana, mimi sina mke wala sina mtoto.
Mm.
Na hapa kwangu siishi na familia yoyote zaidi ya dada tu wa kazi.
Ah, okay.
Ya
Na ni kwa nini hauna mke mpaka sasa?
ni kweli watu wengi wanajiuliza kwa sababu gani sina mke, lakini kikubwa kwamba mimi mwenyewe sijaamua tu kuwa na mke kwa sababu uwezo upo wa kuoa, kwamba mwanamke anaweza akala akaenjoy maisha mazuri, lakini ni kuna mambo tu ambayo yameingiliana juu ya maisha yangu, kwa hiyo ndio yanafanya mpaka sasa kwanza nisitafute mwanamke.
Basi sawa sawa. Na wazazi wako
Wazazi wangu wapo, baadhi yupo, mwingine hayupo, lakini mzazi wangu pia hayupo hapa nilipo. Mzazi wangu yeye yuko Bagamoyo kabisa, yuko kwenye mjengo mwingine ambaye anaishi huko, ila mimi niko Dar es Salaam, ndio makazi yangu.
yupo wapi? Ah, okay. Unajua, kwa mara ya kwanza nilivyosikia kuhusu habari zako ilinishtua kidogo, na nikaambiwa kuna uwezekano wa mimi kukufuata tukakaa chini tukaongea, lakini mimi binafsi nilijawa na woga kwanza, kwa sababu ya habari ambazo nimepewa kuhusu wewe. Ni kitu ambacho sijawahi kukutana nacho wala kusikia sehemu yoyote, lakini mpaka nimekutafuta najua utakuwa unafahamu kabisa ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi nikutafute. Unaelewa?
Ni kweli, ni kweli.
Ya kutokana na maisha yako unavyoishi, unalala kwenye jeneza, kitanda unacho lakini haulali kwenye kitanda, unalala kwenye jeneza. Unaweza ukatupa historia fupi au unaweza ukatuambia ni kwa nini umeamua kununua jeneza na kulala nalo?
Hiyo ni story ndefu. Unajua kila mtu ana mamlaka yake na kila mtu ana uwezo wake, si umenielewa? Kwa hiyo kwa uwezo ambao niliokuwa nao mimi niliopewa na wazee wangu, na ndio maana leo unaona nalala kwenye jeneza. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi ni kijana mdogo, lakini naitwa Babu la Bagamoyo. Umeshanielewa? Kitu cha kwanza, huwezi kuniona mimi bila kutembea na fimbo. Ujanja wangu, akili zangu, pesa zangu, akili zangu zote unazoziona zinamilikiwa na hii fimbo. Kwa bila hii fimbo mimi siwezi kufanya chochote.
Hiyo fimbo ina maajabu gani?
Hii fimbo siwezi kusema ina maajabu, ila mimi inanisaidia. Hii fimbo sio kwa ajili ya maajabu. Hii mimi inanisaidia kutokana na kazi zangu.
Ni kama vitu gani ambavyo vinakusaidia kwenye issue gani labda?
Ni vitu vingi mzee. Mimi nina maana na kazi nyingi. Yaani kama unavyoiona hii fimbo hapa, yani sio swala dogo sema, kwa sababu wewe utaiangalia kwa jicho la kwako wewe utaiona kama fimbo au kama urembo, lakini mimi ndio najua huyu ni nani. Si umenielewa? Huyu ni mtu ambaye ananisaidia mimi kwenye mamlaka yangu ya kazi zangu. Sawa? Na ndio maana kwamba nikasema kwamba nitawapa histori kwa ufupi kutokana na mimi jinsi nilivyo, na kwa nini watu wakaniita Babu la Bagamoyo, na kwa nini nalala kwenye jeneza. Unajua kila mali ina masharti yake na kila kitu ambacho kinachoendelea kina mambo yake. Sio kama mimi sipendi kuishi na familia. Watu wengi sana wanajaji hicho kitu, kwa nini mimi siishi na familia? Kipindi kilichopita mimi nilikuwa nataka nioe na mwanamke nilishampata. Baada ya kuniona nilimpenda, tulikutana tu kwenye kumbi za starehe. Mimi huwaga natoka mara moja moja sana, lakini huwaga natoka. Kwa wakati natoka tukakutana na mwanamke nikampenda na yeye akanielewa. Kwa bahati nzuri nikamleta mpaka nyumbani, lakini tulikuwa hatukuzungumza. Tulikuja tulikaa tu maeneo ya nje, tukawa tunazungumza. Lakini unajua unapotaka kufunga ndoa na mwanamke lazima kwanza umwambie wewe jinsi ulivyo. Kwa baada ya kumuelezea, bwana, mimi nahitaji mwanamke na sihitaji kuzini. Mimi siwezi kuzini mzee. Yaani hata iweje siwezi kutafuta mwanamke nikaingiza ndani nikafanya naye tu kitu bila hata kumuoa, hapana.
Ni kwa nini wakati vijana wengi ndivyo wanavyofanya?
Hapana, hiyo ni miko ambayo mimi naishi nayo. Siwezi kufanya huo uchafu. Yaani kwenye maisha yangu sifanyi uchafu kwa sababu mimi unavyoniona hapa ninao uwezo wa kumsaidia mtu kama anaumwa na akakaa sawa.
Kama anataka kitu fulani, labda kwa mfano uwezo wa kifedha, na uwezo wa kumsaidia pia akafanikisha hilo jambo la kifedha. Sio, umenielewa? Sio kumpa, mimi najua nafanya nini juu yake, ili mradi akae sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikamwambia yule mwanamke, bwana, kikubwa mimi na wewe endapo kama ukikubali tukifunga ndoa, nikikuoa, mimi nalala kwenye jeneza. Kwa hiyo na wewe itabidi nikununulie jeneza lako. Yule mwanamke akasema hapana, hiyo ndoa mimi siwezi. Si umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hilo ni jambo la kwanza, akakataa. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu umeshasema hivyo haiwezekani, basi mimi nadhani tumeshindwana. Nikajaribu kumpa vishawishi vingi, bwana tulia, tufanye maisha, lakini swala la kulala kwenye jeneza wanawake wengi huwa wanaliogopa. Lakini unajua hawajui nini maana ya jeneza. Jeneza
Sasa kama yeye alikuwa anaogopa kulala kwenye jeneza peke yake, kwa nini hujamshauri ulale naye kwenye jeneza moja?
ni swala lisilowezekana. Yaani kulala kwenye jeneza moja haiwezekani.
Kwa nini?
Hakuna marehemu wawili wanaozikwa sehemu moja. Kila marehemu atazikwa peke yake, ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe kitendo cha kulala pale ni sawa sawa umezikwa.
Yaani labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote mtu aliyekufa yani hawezi akawekwa akapewa mikosi. Mtu aliyekufa hawezi akalogwa. Mtu aliyekufa hawezi akachukiwa na mtu yoyote. Kwa mimi unavyoona sina chuki na mtu yoyote na anapendwa na watu wote. Yaani ni sawa na mtoto mchanga anapendwa na kila mtu. Inamaanisha kwamba mimi kulala kwenye jeneza unavyoniona kwamba maisha yangu uwezo ukasema kwamba eti babu la Bagamoyo nikamtupie mikosi. Unajisumbua. Si umenielewa? Babu la Bagamoyo nimtupie labda jini ili limfilishe biashara zake, unajisumbua. Labda nikwambie kitu kimoja. Hapa tunazungumza kiufupi. Siku moja nitawapeleka baharini tukazungumze vizuri. Mimi masafa yangu, stori zangu nyingi huwa zinapatikana baharini. Ndio huwa nikitulia huko, nakaa na watu wangu, tunazungumza, tuna enjoy. Lakini kwamba tukisema tunaweza tukaenjoy nyumbani tukazungumza vizuri, itakuwa ni uongo. Kwa sababu hapa nyumbani kwenyewe ni mimi niko na dada wa kazi tu. Dada wa kazi mwenyewe mimi sina mazoea naye. Akifika tu chumbani kwangu ni kuniletea chakula, akimaliza anaondoka. Sio, umenielewa? Kwa hiyo inamaanisha mimi sina mazoea na mtu yoyote. Nikitoka tu mara moja, nimetoka nimerudi.
Na kwenye jeneza, kabla tujaenda kuona namna unavyotumia jeneza lako, tunataka tufahamu unalala kwa mtindo gani, labda unalifunika ama unaliacha wazi?
Mimi ninapoingia kwenye jeneza mzee, ninapolala lazima nijifunike. Naingia kwenye jeneza langu najifunika, inamaanisha nalala na anapata upepo mzuri na na enjoy. Mimi maisha kwenye jeneza na enjoy. Laiti kama wewe ungefahamu au wengine wangefahamu, ulimwengu ungejua nini maana ya kulala kwenye jeneza, mngeenjoy sana. Ni maisha mazuri sana. Kwa kawaida, labda nikwambie, kwa kawaida binadamu anapokufa anakuwa amesahau kila kitu. Kwa hiyo inamaanisha pale anakuwa anaenjoy maisha mengine. Kwa hiyo mimi nikiingia mule nikilala, nalala vizuri na kuwa kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo mtu anapokuja kuniamsha, kwanza hawezi kuja kuniamsha kwa kuniita, lazima aniamshe kwa kunigongea. Atanigongea mara ya tatu, mara moja, mbili, tatu, atanigongea tena moja, mbili, tatu, mara sita. Baada ya kama dakika 5 nitaamka. Yaani siwezi nikalala usingizi wa kupitiliza.
Okay.
Nitaamka na hakuna maongezi zaidi ya salamu. Kama kaniletea chakula nitakula. Chumbani kwangu haingii mtu mwingine yoyote zaidi ya dada wa kazi.
Na wageni wako wengine ambao
Hakuna ambao wanaokuja hapa kwangu.
wageni wengine wanaokuja hapa wanafahamu kama unalala kwenye jeneza, rafiki zako?
Hilo swala hawalijui mzee. Hilo swala ni zito. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja, sasa hivi tu, yani sasa hivi tu ndo naona ulimwengu unakuja, wanaanza kufahamu. Lakini hapo mwanzoni walikuwa hawafahamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia majirani ambao wanajua kuwa wewe unalala na jeneza wanalichukuliaje hilo swala?
Kiukweli wana hofu sana, wanaogopa. Wengine wanasema kwamba ni mtu ambaye wa ajabu, wengine wanaweza wakajua labda mimi kwamba ni mchawi, lakini hapana, sio mchawi. Ila kikubwa tu mimi mwenyewe napambania maisha yangu, kwa sababu kila mtu anapambania cha kwake. Sio, umenielewa? Kulala kwenye jeneza sio kwamba kujitabilia ubaya, hapana. Kila mtu anaenjoy maisha anayotaka yeye. Unakuta mtu anajenga ligorofa likubwa, anapolala mzee ni hapa tu, Yaani anapolala ni sehemu ya futi 3. Sasa ya nini? Kwa hiyo mimi kujenga hekalu hili nikaamua nijinunulie jeneza langu na lala kipande ambacho mimi naweza nikalala. Sio, umenielewa? Na hata kama siku nikifa watu wasipate tabu, wanakuja tu wananifunika naondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilicho.
Sasa watu watajuaje kama umekufa wakati kila siku unalala kwenye jeneza?
Kuna dada wa kazi kila siku anakuja kunigongea muda wa kula, na hapiti muda, anakuja anagonga, akiona kimya anajua atafungua, lakini kawaida haondoki bila mimi kufungua. Si unanielewa? Na ndio maana nikasema kwamba dada wa kazi ana siri nyingi za humu ndani, ila kikubwa nikamwambia usiogope, kuwa na amani, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakudhuru. Mshahara wako uko pale pale. Nampenda mdada kama wa kazi, naheshimiana naye. Si umenielewa? Ya, anafanya kazi nzuri.
Haujawahi kutokea siku ukawa na matamanio ya kimapenzi naye?
Hapana, haijawahi kutokea hiyo na haitokuja kutokea kwa sababu kwanza mimi nilivyo sio mtu wa kutamani wanawake. Sio mtu wa kutamani wanawake. Nikisema kwamba sio mtu wa kutamani wanawake, inamaanisha kwamba mwanamke nikimtaka lazima nizungumze naye ili nimuoe. Sio kwa sababu ya kumchukua ili kuanza kufanya naye kitu, inamaanisha kuanza kitu cha uchafu. Mimi siwezi kufanya kitu kichafu kwa sababu inatakiwa muda wote niwe safi. Na ndio maana nimekuambia nalala peke yangu, ili hekalu langu ni kubwa, lakini niko mwenyewe. Kuna vyumba vingine hapo sijawahi kuvifungua, vina muda mrefu sana. Vina muda mrefu sana sijawahi kuvifungua.
Ni kama muda gani?
Mzee, inafika hata miezi 6 sijawahi kufungua hiyo vyumba.
Ni kwa nini?
Ni sababu tu ambayo mimi sina sababu za kufungua, kwa sababu kuna vyumba vingine ambavyo mimi nahifadhia vitu vyangu. Kuna vyumba vingine nahifadhia mali zangu, kuna vyumba vingine ni kwa ajili labda wageni kama itatokea watakuja. Mimi na ndugu na jamaa na rafiki, kama watakuja, watakuja watakaa.
Ndugu zako wanaongeleaje kuhusu swala la wewe kulala kwenye jeneza?
Wanaogopa sana, wanaogopa sana na wana mashaka sana. Muda mwingine wanasema kwamba huyu ameshakuwa mtu wa tofauti, lakini kwamba kikubwa wasiwe na shaka, mimi ni mtu ambaye tu ni safi na ni mtu salama. Wanasema kwamba oh, bwana mzee, wananiita mzee, mzee, kwa nini hatusaidii, sio nini na nini. Unajua kumsaidia mtu sio kila mtu anayeomba kusaidiwa anasaidiwa. Kuna mtu ambaye unamuona kabisa huyu kama mimi naweza nikamsaidia na akashukuru. Unajua sisi tunapenda kumsaidia mtu akashukuru na sisi pia tukabarikiwa. So umenielewa? Kama umejaliwa upeo, kama nilivyosema, mtu anaumwa unamsaidia. Mzee, hata wewe sikufichi au mtu mwingine, ukiwa na matatizo unaona kabisa hili tatizo limenishinda, pambana. Kama wewe kijana, vijana pambaneni. Mkiona hili tatizo limenishinda, wewe njoo, usiogope. Mimi nitakwambia tu ulale kwenye jeneza siku hiyo moja tu. Ukiamka utafanya mambo yako. Sawa?
Okay.
Ukilala ukiamka wewe ni mpya.
Kwa hiyo kitendo cha kulala kwenye jeneza na
Ukiamka ni mpya. Mimi kila siku ni mpya mzee. Yaani siwezi nikasema kwamba mimi hapa mtu anaweza akaniblock. Hicho kitu sahau, hakitokuja kutokea kwenye maisha yangu. So umeelewa? Na ndio maana nikasema kwamba niko kwenye ulimwengu wa fimbo, niko kwenye utawala wa fimbo, niko kwenye utawala wa jeneza. Inamaanisha kwamba wewe huwezi kumuua mtu ambaye alishakufa, huwezi kumloga mtu ambaye alishakufa.
Okay.
So umeelewa?
Na ukifa unataka uzikiwe wapi?
Mimi nikifa nitazikwa kwenye jeneza langu. Jeneza langu lazima niondoke nalo. Si wanasema kwamba ukijenga nyumba unakufa unaiacha? Sasa mimi nimenunua jeneza langu, nalalia kwenye jeneza na nitaondoka nalo. Yeah.
Okay, na unazikiwa maeneo gani au mkoa gani?
Lazima nipelekwe nyumbani Bagamoyo kwenye hekalu langu.
Okay. Kwa kuna hekalu lingine lipo.
Ya, na hekalu. Kuna hekalu lingine kubwa, hili dogo. Mimi naita ngalawa ya pwani tu hii. Iko hekalu kubwa huko.
Sasa nataka kufahamu siku ambayo ulikuwa unaingiza ile jeneza ndani, majirani walikuwa na wanaoona walikuwa ilikuwaje?
Mzee, ilikuwa ni vurugu. Kiukweli siwezi kuzungumza uongo, ila majirani wananizungumzia vibaya sana. Kwa sababu kwa nini wananizungumzia vibaya? Baada walivyoliona jeneza linaingia ndani. Kwanza walijua kuna msiba, lakini kulikuwa hakuna msiba. Kwa sababu watu wakawa wanajiuliza hakuna msiba, alafu hii nyumba kwa nini mara nyingi inakuwa iko kimya? Yaani zaidi ya dada tu. Unajua mimi mfanyakazi wangu atoki nje, kila kitu kiko stock. Chakula nini nini, matunda huwa analetewa tu matunda sokoni nini, vyakula vyote vinaletwa pale. Kwa hiyo hatokagi. Kwa hiyo ni mara moja moja sana yani kutoka nje, labda akiwa anatoa taka tu gari likipita.
Si unanielewa? Kwa hiyo mara nyingi huwa hatoki. Kwa hiyo watu wenyewe washamuogopa mpaka huyo dada. Na nimemwambia kitu kimoja kwamba zoea maisha ambayo unayoishi humu ndani. Na Huyu dada namlipa 1,500,000 kwa mwezi, na huwa analipwa ndani ya tarehe 28 mpaka tarehe 30, haijawahi kufika tarehe 1.
Na unamlipa kiasi gani cha pesa? Kuna maswali gani ambayo alishia kukuuliza huyu mdada ambao ni magumu kidogo?
Kuna
Maswali gani ambayo alishia kukuuliza huyu mdada kutokana na hofu yake?
huyu dada kiukweli mara ya kwanza alikuwa na hofu kubwa, tena kubwa sana, kwa sababu ninapozungumza hofu kubwa, kitu cha kwanza kabisa alikuwa na hofu kwamba mimi ni mtu wa design gani. Kwanza alikuwa anajua, kwanza alikuwa anafahamu enda ikawa mimi nikawa labda ni mchawi mkubwa sana. Siku moja akaniuliza, bosi, hebu naomba uniambie kwa nini unalala kwenye jeneza? Mimi naogopa, naomba unitoe wasiwasi. Nikamwambia kuwa na amani. Akaniambia watu wengi wanasema bosi wangu wewe eti ni Freemason, wewe labda unafuga majini humu ndani, au labda wewe ende ikawa labda una misukule. Nikamwambia mama, kuwa na amani, mimi sina chochote ninachofuga zaidi tu ya kujiweka sawa mwenyewe, kwamba kikubwa ili jeneza unaloliona ni nyumba yangu ndo ambaye nitaondoka nayo siku ya mwisho. Kwa kikubwa wewe tu kuwa na amani, fanya kazi, hakikisha mshahara wako unaingia kwenye akaunti. Huyu mfanyakazi mimi nilimfungulia akaunti na nilimwambia kwamba kila baada ya tarehe 28 nitakuwa nakuingizia kiasi chako cha fedha, sio, umeelewa? Ili yote kumtoa ile hofu. Lakini sasa hivi amezoea. Hata kama mimi nikiwa nimesafiri anaenda chumbani na nalikuta jeneza limefutwa vumbi safi linawaka muda wote. Kwa hiyo ameshakuwa yuko, yani yuko sawa. Kwa hiyo kwanza napenda endelee kuwepo na napenda niendelee kuwa naye, kwa sababu akiondoka sidhani kama naweza nikapata mtu mwingine wa kuishi naye hapa nyumbani kwangu. Lakini kwa sasa hivi pia na nina changamoto, nahitaji kuoa. Nahitaji mwanamke ambaye mzoefu, kwa sababu chumbani kwangu nisingependa pia, kwa sababu kila siku zinapozidi kwenda nahitaji na mimi pia niendelee kuwa mtu mkubwa, niendelee kuwa na power kubwa, kwa sababu ninapokuwa na power kubwa naendelea kuwa ni mtu ambaye ni tofauti. Kwa natamani nipate mke wangu ili huyu dada wa kazi asiwe anaingia chumbani kwangu, kwa sababu chumbani kwangu pia kunatakiwa kuwe na mipaka. Japokuwa sasa hivi nimemwekea mipaka ya kuingia, lakini pia inatakiwa kuna mipaka zaidi. Ila sasa kitu kikubwa, siku moja nataka twende baharini tukazungumze vizuri na mpate kujua kwamba ili jeneza nililitoa wapi na ni nani aliyenikabidhi, na nitawapeleka mpaka kwenye hekalu langu Bagamoyo, mkalione, mkaone wazee wangu kijijini kwamba hao walionikabidhi na huu ufalme wa fimbo, na mpaka leo inaitwa Babu la Bagamoyo.
Kuna watu gani ambao ulishia kuwasaidia kutokana na uwezo uliokuwa nao? Unasema unawasaidia watu wengi sana. Ni vitu gani ambavyo ulishia kusaidia watu?
Watu wengi sana, na endapo kama watapoiona hii interview watashangaa, ila nisingependa kutaja majina kwa sababu sitaki kutaja majina la mtu. Nikitaja jina la mtu inamaanisha ni tatizo. Unajua jeneza linaogopesha. Kwa mtu akionekana kwamba alikuwa anaumwa, alafu nikamsaidia mimi akaja akakaa kwenye akalala kwenye jeneza akaamka, nikamfanyia akakaa sawa. Sio, umeelewa? Kwa hilo ni tatizo, na siwezi kuzungumza kwamba ni mtu fulani au ni mtu fulani, ila mtu ambaye atakiona interview anajua kabisa kwamba mzee mimi ndo alinisaidia. Sio, umeelewa? Na hata wewe pia utakapokuja kwangu, kama nikikubali, kwa sababu mimi siwezi nikakwambia uingie kwenye jeneza utatoka utapona, hapana, lazima niongee na wazee wangu. Utakaponiambia, utakaponifuata, lazima nitaongea na wazee wangu, wataniambia bwana huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sio mimi, mimi nimepewa mamlaka. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi nitakapoambiwa bwana huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, inatakiwa afanyiwe hivi, afanyiwe hivi, aje ingie, atoke, atapona na utapona.
Sawa.
Sio, umenielewa? Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye hii dunia ya Mungu. Sahau, hakuna. Sio, umenielewa? Kwenye hii dunia ya Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana, hata kitu kimoja. Kila kitu kinawezekana. Sio, umenielewa? Sisi wanadamu wote tuliumbwa, kila mtu ana nuru ya utajiri, kila mtu ana nuru ya umuonekano, ila wenyewe kwa wenyewe tunachafuana. Kwa hiyo hata mimi pia msinilaumu kulala kwenye jeneza, ende ikawa hata msingenijua. Sio, umenielewa?
Na ndio maana nikasema ninazungumza machache kutokana hapa nilipo.
Unamiliki vitu gani wewe?
Mzee, nikisema namiliki,
Mali zako, nahitaji kufahamu mali zako na miliki nini na nini.
mimi siwezi kusema kwamba mali zangu zote, kwa sababu siko hapa kwa ajili ya matangazo kutangaza mali zangu. Si mnanielewa? Mimi niko hapa kwa ajili tu kwa sababu kuweka heshima kwenye media zenu, kwa sababu kikubwa mlichokifuata hapa mnataka tu kujua kama kweli mimi nalala kwenye jeneza ama silali. Si umenielewa? Mali zangu keni kiufupi, mali zangu mimi, hii hekalu ni la kwangu la kwanza. Hekalu la pili liko Bagamoyo. Si umenielewa? Hekalu la tatu liko baharini. Nitawaonyesha, lakini sio kwa ghafla ghafla. Kwanza tutafanya mazungumzo, tukiendelea kufanya mazungumzo nitawaonyesha. Na mpaka nikikupeleka huko inamaanisha ushakuwa rafiki yangu mkubwa sana. Sio, umenielewa?
Tunaweza tukafahamu nani alikupatia jeneza?
Jeneza. Nyinyi mnachimbua sana. Mbona mnataka kujua mambo mengi? Mtapata tabu. Ili jeneza bwana, hamwezi kujua nani alionipa. Ila kikubwa mimi sikununua jeneza. Mimi huwa sinunui.
Ah, okay.
Jeneza mimi sinunui. Mimi napewa. Jeneza napewa kwa sababu kuna vyumba nimekwambia sifungui. Na mimi nilikwambia kwamba naongozwa na watu. Si unaelewa? Na nadhani hilo swala nilishaambia kwamba naongozwa na watu, kwa hiyo mimi naambiwa tu. Sasa hivi natakiwa ulale kwenye jeneza. Sasa hivi natakiwa upate fimbo. Sasa hivi natakiwa usaidie watu. Kuna watu ambao wanasonona hawana kitu, kuna watu wanasonona wanaumwa. Si umeshanielewa? Kikubwa tu kinachohitajika kwamba utoe sadaka. Mimi sadaka yangu ni kukusaidia wewe, ukipona, ukiniombea. Kwa wale watu ambao wananiombea mabaya, mimi nalala kwenye jeneza kwa sababu labda nakufuru Mungu au nafanya vitu vichafu, watu wanaona labda mimi ni mtu fulani ambao nafanya vitu vya ajabu. Kwa wale yale maombi yao yanakuwa yanadunda kupitia mimi ninachokusaidia wewe. Si umeelewa? Kwa hiyo kwenye upande wa mali, mimi nina mali nyingi, ila siwezi nikasema mali gani, kwa sababu mimi unavyoona sina familia, na mimi pia natamani sana kuwa na familia. Si umeelewa? Natamani kuwa na familia, natamani kuwa na mke, natamani kuwa na watoto, ili mradi watoto wangu waje walisi mali. Sawa? Lakini naamini nitapata. Nikimpata mwanamke ambaye mjasiri kama mimi, basi nitaishi naye.
Sawa.
Na sitaki mwanamke muoga, kwa sababu kuna vitu ambavyo nitamuonyesha inabidi avizoee. Ili umiliki hela inatakiwa uwe jasiri, ili umiliki mali inatakiwa uwe mtu ambaye mwenye siri.
Kwa hiyo wewe sababu ya kulala kwenye jeneza ni kwa sababu ya mali?
Ni sababu ya mali, nikisema sababu ya mali peke yake nitakuwa nakudanganya. Ni sababu ya uwezo wa mamlaka yangu mimi ili kuwa na amani na dunia yangu ninayoishi.
Okay.
Si umeelewa? Dunia yangu ina mambo mengi, au dunia yetu ina mambo mengi. Na mimi kulala kwenye jeneza nishakwambia niko kwenye dunia nyingine, na dunia nyingine niliyokuwa nayo naipenda. Hata wewe pia kama ungepata nafasi ya kuiona ungeipenda, au ungepata nafasi ya kuijua, lakini kutokana kila mtu na mamlaka yake. Sio, unanielewa? Kuna watu wanatamani kuwa kama mimi na kuna watu wanatamani wasiwe kama mimi. Kwa mimi ninachokiomba kwa Mungu, namshukuru afya ipo. Kwa hiyo hapa mimi natafuta pesa. Sio, umeelewa? Na ninachoshukuru kwamba pesa ipo, japokuwa sio ya kusema labda kujisifu mimi nina hela, hapana. Ila pesa ambayo ya kuishi mimi kama mimi ninayo, na uwezo wa kusapoti mtu pia ninao, ila sio kila mtu wa kumsapoti. Kama endapo nikiona wewe unapaswa kabisa usapotiwe. Sio, umeelewa? Pesa pia naye zina mipaka yake, na kumsapoti mtu pia naye kuna mipaka yake. Sio, umeelewa? Mtu ambaye asiyejiweza kabisa imefikia mwisho. Sawa? Sikupenda mimi, na mimi sikupenda kabisa waandishi wa habari nyumbani kwangu.
Ni kweli uliniambia the first time nakupigia simu ukaniambia hauhitaji kufanya mahojiano ya aina yoyote. Unaweza ukatuambia siri yoyote ambayo ipo kwenye jeneza ambayo wewe haukuwahi kumwambia mtu yoyote. Sasa si ni ndugu zako, vijana wako, tumekuja kufahamu. Kwa sababu ulichokuwa unaki hide mwanzo ni kwamba watu wengi walikuwa hawajui kama unalala kwenye jeneza. Tunapofanya interview watu wengi wataona unalala kwenye jeneza. Kwa hiyo unaweza ukatuambia siri nyingine ambazo sisi hatuzifahamu juu ya jeneza.
Labda niwaambieni kitu kimoja. Kuna maisha ya kufeki na kuna maisha ya original. Nikisema kwamba niwaambie kwamba kuna siri ambayo iliyokuwa kwenye jeneza, nitakuwa na wadanganya, kwa sababu nitakuwa navuka mipaka ambayo mimi sikuruhusiwa. Sio, umeelewa?
Hichi ninachokifanya, yani kabla wewe ukinipigia simu, yani baada wewe ukinipigia simu, bwana mzee, bwana hivi na hivi, uko wapi? Niko sehemu fulani, tunaomba tuje tufanye mahojiano na wewe. Mimi usiku naletewa taarifa, usifanye interview au fanya interview. Kwa wanafanya, siwezi jua wao wanataka nifanye interview sababu ya kusaidia watu waone wenye shida zao, au nisifanye interview sababu ya kuonekana mimi kama vile labda najionyesha. Kwa hiyo siwezi jua. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinachotokea mimi lazima niruhusiwe kwanza. Kwa hiyo siwezi nikakwambia kwamba kitu gani ambacho kwenye jeneza kuna siri gani kubwa ambayo ilipo, ila nikwambie jeneza ni dunia nyingine. Mimi nasikia raha, najivunia kumiliki jeneza ndani kwangu, najivunia kulala kwenye jeneza.
Na chumbani kwako kuna kitanda?
Chumbani kwangu kitanda kipo, lakini sijawahi kulalia kitanda. Mimi kitanda huwa nakikanyaga, tunaingia kwenye jeneza. Kitanda kiko chini, jeneza langu liko juu.
Kwa hiyo jeneza, kwa hiyo jeneza liko juu ya kitanda.
Ya, utaliona.
Ni kwa nini ulinunua kitanda sasa?
Kitanda nilinunua kwa sababu jeneza siwezi kuliweka chini. Lijeneza linapowekwa chini namaanisha mtu tayari ameshakufa. Mimi mzima. Ile ni starehe, kitanda juu ya kitanda.
Tumeshawahi kukutana na wazee fulani ambao tumefanya nao mahojiano ambao wamejitengenezea mazingira wao baada ya kufa wazikiwe wapi, kujinunulia jeneza, kujichimbia kaburi.
Na
Unaweza ukaongea chochote juu ya hilo swala?
Unajua nikwambie kitu kimoja, wazee kama hao wanaofanya hivyo wapo, na wakihofia wazee kwamba wana mali, alafu unakuta wana watoto, lakini pia wana mashaka, ende ikawa anaweza akafa alafu akazikwa bila jeneza, au la, anaweza asizikwe kwenye jeneza ambayo yeye analipenda. Kwa hiyo anaona mapema kabla hajaenda mbele za haki akanunue jeneza lake analolipenda, siku akifa akafe nalo. Hawafanyi vibaya, wanafanya vizuri kabisa, kwa sababu kila mtu anajiandalia maisha yake. Hata wewe hapo ulipo pia una ndoto zako, una mipango yako, unajiandalia maisha yako ya baadaye. Yaani ukiona mpaka umekaa mkanunua mavyombo kama haya yanakuja nyumbani kwangu, mnakuja na mausafiri yenu, mnalipa pesa, mnatia mafuta, mnakuja kwangu, siwalipi kufuata tu habari. Ukiona hivyo kwamba mnataka watu muwafikishie habari, si umenielewa? Kwa hiyo kila mtu ana mipango yake, kama nyinyi jinsi mlivyojiseti na ndo watu wanavyojiseti hivyo. Ya, hawafanyi vibaya. Mimi simlaumu mtu akijinunulia jeneza. Kwa nini wewe unajenga nyumba? Tuseme kwamba unaogopa maisha. Nyumba zipo za kupanga mjini kibao, sio? Unanielewa? Lakini kwa nini unajenga nyumba? Ukiona tuseme kwamba wewe huna hela ya kodi, unaogopa kesho utakuwa una hela utatolewa nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu na maamuzi yake, na usije ukamlaumu mtu maamuzi yake yeye aliyoyaamua, ukajiona wewe una akili nyingi kuliko hata yeye, si umeelewa? Na usije ukamdharau mtu kwa sababu hujui kesho yako.
Na jeneza lako lina sehemu ngapi za kukaa kwenye nyumba yako? Ni kitandani tu peke yake au na
Jeneza langu mimi lina sehemu mbili tu za kukaa. Kuna sehemu nimelitengenezea kama korido na kuna chumbani tu ndipo linapokaa. Huwa linatolewa. Nitakapotaka kulitoa kuna vijana huwa wanalitoa.
ni vitu gani ambavyo unavipenda? Vyovyote tu.
Mimi kitu ambacho nakipenda kwenye dunia hii, ila vingine huvifahamu, na nikisema nikwambie hutovijua. Na ndio maana nikasema kwamba kila mtu anaishi kwenye maisha yake. Unajua maisha ambayo ninayoishi mimi na wewe ni tofauti, sio?
Ya.
Umeelewa? Kwa na maisha wewe unayoishi na ya kwangu yako tofauti kabisa. Kwa hiyo na ndio maana nikasema kwamba kila mtu ana raha ya maisha yake na kila mtu ana mamlaka na maisha yake. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mimi kulala kwenye jeneza ni moja ya furaha kwenye maisha yangu. Yaani mimi leo hii ni ukisema nisilale kwenye jeneza, naona ni heri tu niende nikatangulie mbele za haki kuliko kubaki duniani. So umeelewa? Kwa sababu mimi nilikotoka ndo napajua na mpaka nilipo ndo napajua. Najua nafanya kitu gani. Kwamba kikubwa si mzuru mtu, nafanya mambo yangu mwenyewe, naishi vizuri, nakula vizuri, na usafiri wa kutembelea, na hekalu la kwanza, la pili, na biashara zinaendelea. Kwa hiyo naweza kumsaidia mtu, kuna vitu ambavyo vinakaa vinanisaidia. Mzee, kila mtu hata kwenye familia ukihangaika sana utaambiwa nenda kwenye mizimu yenu, kaombe ikusaidie kitu fulani. Kwa hiyo sio kila mzimu pia utakusaidia. Kuna mizimu mingine unaomba pia naye haikujibu. Sio, umeelewa? Kuna watu wanadiriki kufanya vitu tofauti, wanaua, wanafanya hivi, wanafanya hivi, hapana. Yaani vitu kama hivyo pia nao siwezi nikawalaumu kwa sababu kila mtu anafanya kile kitu ambacho anakiona kwa kiko sahihi. Sio, umeelewa?
Lakini kikubwa kwamba ni kupambana, maisha yapo na maisha yanawezekana, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye hii dunia. Hakuna kitu ambacho kinashindikana, kila kitu ni chepesi tu, kwa sababu hata mimi pia sikujua kama leo nitaitwa Babu la Bagamoyo, lakini leo naitwa Babu la Bagamoyo na ni kijana mdogo, naishi safi, ila sina tu mazoea na watu. So umeelewa? Nikitoka nikirudi ni hivyo.
Yuboxtv.